Wengi tulimfahamu kupitia katika track ya mwanadada Maua Sama ambayo ilifahamika kama Iokote. Ni moja kati ya kijana ambaye aliweza kuonyesha uwezo mkubwa wa kuimba mpaka kila mtu akaweza kumzingatia kupitia track hiyo ya mtu mzima Maua Sama. Ni kijana wa nguli wa muziki hapa nchini Tanzania, nguli wa muziki wa dansi ambaye alifahamika kwa majina ya Banza Stone, ambaye umauti umemkuta kwenye miaka 2010, na tunafahamu kabisa kwamba Banza Stone ni mwaka tatu ambao aliweza kuitumikia vizuri game ya dance hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Banza Stone pia akamwacha mwanaye, akaacha amepandikiza mbegu ya muziki katika familia yake baada ya kumwacha mwanaye ambaye pia amekuja kujihusisha na muziki, si mwingine ni mtu mzima HANSTONE. Sasa baada ya kumfahamu kupitia katika track ya Maua Sama, hatukuona tena mwendelezo wa kazi kati ya HANSTONE pamoja na mtu mzima Maua Sama, lakini kikubwa ambacho ni kilidaiwa kwamba HANSTONE alikuwa mkaidi kuendelea kufanya kazi na Maua Sama na kudai kwamba hakulipwa pesa ya kutosha kupitia katika track hiyo ya mtu mzima Maua Sama, na anadai kwamba kupata pesa na pesa ambayo anaipata yeye ni kupitia michongo yake kama yeye ambaye amekuwa akiifanya. Lakini baadaye tunakumbuka producer mkubwa hapa ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania, mtu mzima Abbah Process, akawa amemjumuisha kwenye mega hit moja hivi ambayo iliweza kufanya poke anafahamika kama Chibonge, ambaye alifanya Baita Beast, lakini alifanya Mario pamoja na mtu mzima HANSTONE. Ilivyokuja kwenye swala la video, HANSTONE alikataa kutoka katika video hiyo, ikiwa inadaiwa kwamba kuna record label moja ambayo imeshamchukua kwa ajili ya kuweza kufanya naye kazi. Na kipindi hicho ilikuwekwa wazi kwamba HANSTONE alikuwa karibu na mazingira ya WCB Wasafi, moja kati ya record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina mbalimbali na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Sasa iliweza kudhihirika wazi baada ya HANSTONE kuwa anaposti picha akiwa na Mama Dangote, lakini akiwa WCB pale akitengeneza kazi tofauti tofauti, akifanya mambo tofauti tofauti ambayo pengine watu wengi wameweza kuhisi kwamba HANSTONE alistahili kuweza kusainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Lakini mwaka huu tuliona vitu vya tofauti kabisa kutokana kwamba ni watu ambao hatukutegemea kama tungeweza kuona kitu cha type hiyo, kutokana kwamba tuliweza kuona mtu mzima HANSTONE mwenyewe akirelease EP bila kuwa chini ya record label ile ya WCB Wasafi, bila kumsikiliza mtu yeyote. Alichukua ngoma zake akaziorganize, lakini pia akaweza kuzipandisha kwenye YouTube channel yake na platform tofauti tofauti kama EP yake. Lakini wengi tulifahamu kabisa kwamba tayari pengine alikuwa kwenye mazingira ya kuwa na mkataba kati yake na WCB Wasafi, na alikuwa kwenye kipindi cha kutengeneza ngoma ili akija akatambulishwa pengine ngoma zake ziweze kwenda viral sana. Kwa hiyo alipewa kipindi kirefu cha yeye kuweza kujiandaa na kuweza kutengeneza kazi kali ambazo pengine baadaye alitakiwa kuzipeleka sokoni. Lakini tuliweza kuona hali tofauti tofauti kutoka kwa WCB Wasafi. Mara meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Sallam SK akaweza kuweka wazi kwamba kuna msanii anaondoka kutoka katika record label ile, na akaweza kutaja jina la HANSTONE. Lakini pia mtu mzima Baba Levo akadai kwamba HANSTONE bado ana mkataba ambao pengine wanaendelea kumtafuna kwa namna moja ama nyingine, licha ya yeye kudai kwamba ameondoka WCB. Ni kama Rich Mavoko kwamba anaendelea kufanya vitu vyake, lakini bado kuna mkataba ambao unazidi kumbana kutokea WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Sasa siku za hivi karibuni tulimwona Asa akiwa anapost kupitia katika Insta story akimshukuru mnyama mkali Rajab Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize, akimshukuru kwa kile ambacho ameweza kumfanyia. Watu wengi waliweza kuhoji na kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho pengine wameweza kufanya wawili hawa, lakini kikubwa ni kwamba zile tetesi za Harmonize kuonyesha nia ya kutaka kumsaini mtu mzima HANSTONE zilianza kuonekana, si tu tetesi, lakini HANSTONE alionekana mara kadhaa akiwa anahudhuria studio kwa Harmonize ambazo ni studio ambazo zinapatikana pale Konde Village Mbezi Beach. Siku ya juzi mtu mzima HANSTONE kwenye party fulani vya usiku aliweza kuulizwa kwamba kuna nini ambacho kiliendelea kati yake na WCB Wasafi, na aliweza kusema kwamba hao watu ambao wanatajwa kwa maana ya WCB si chochote wala si lolote kwenye maisha yake au kwenye muziki wake. Kwa maana yeye ni mmoja kati ya watu ambao anaamini kipaji chake, na aliweza kutolea mfano kama Burna Boy au Starboy na kudai kwamba wale watu hawako WCB lakini bado wanazidi kufanya poa kabisa. Ni kitu ambacho pengine mtu mzima HANSTONE aliweza kukiweka wazi. Sasa let us all see tu ni kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba kuna maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe tu kwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya vibara ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza pia utaona amebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba tayari na sisi na yale mafuta yote makali ambao una deserve kuweza kuyapata kutoka kwetu sisi Tinga namba moja kama Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuondoka entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kuupata kutoka kwetu, pia tumekuwa tunahakikisha unaweza kuupata. Na kila kitu kimekuwa kinaenda like post to be, kila kitu kimekuwa kinaenda like plan to be, na mwisho wa siku imekuwa ina make sense. So why you got to know, I got no more words as I told you before. Kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukidropisha maoni yako kwa comment section unakuwa ni wakati ambao umetisha like nobody's business, and I think you already know what it is. Kama ni mgeni utaona unyama ni mwingi sana kwa comment section. Ukishadropisha tu comment yako kwa comment section, sisi tunakujibu muda huo huo. Lakini pia napenda kutoa shout kwa watu kutoka na mipaka ya 254 Bongo Tanzania, imekuwa mkishow love. Wale kutoka Kenya 254, tuna appreciate the love you have been shown to us. Lakini pia watu kutoka 256 Uganda pia tuna appreciate ile unyama ambao mmekuwa mkiufanya kwa comment section, mmekuwa mmetisha kinoma noma. Nipenda kutoa shout kwa wanaitwa Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu Nene, Kafa Sinkolongo, Mr. Sinia na wengine wengi pia ambao mmekuwa mkijitahidi kushow love, tumekuwa tuna appreciate. Let us continue with such kind of spirit. We got to know, I got no more words to say. But what I can say is thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakalaka.